Kuwa hapa Western. Wengine kule nje wanasema amekuja siasa. Hii ni siasa au maendeleo? Ni siasa au maendeleo? Wanasema yeye amekuja siasa, hata ameanza campaign, yaani kura ni kesho. Si bado tukaona miaka karibu 2.5. Kwa hivyo hii maendeleo nyinyi mmeletewa, nyinyi watu wa Busia. Hatutaki mfike mahali hii mambo inafanyika hapa na wewe hauko karibu. Kwa mambo ya uchumi mpaka wewe uwe ndani. Unajua wewe kama uingii matatu huwezi kujua uchungu wa nauli. Kama wewe ni mtu wa baskili tu, utajuaje shida ya nauli ya matatu? Mpaka uingie nini? Ukiwa unataka ujue uchumi wa hapa, mpaka ujue ni nini inaendelea hapa. Unajua kupitia kwa gavana wako, unapitia kwa MP wako akujulishe ile inaendelea hapa. Ni saa hii mmeambiwa tu kwa ufupi, mwende mkae chini, wewe pia uanze kujipanga, kujua hii kitu ikifunguka nitakuwa na kioski hapa, nitakuwa na nini hapa. Wengi wameniuliza, na pesa tunapata wapi? Pesa iko. Ya kwanza ni Hustler. Sasa wewe, vile nimesema, wewe unaweza kuingia Hustler Fund kama una simu, mpaka ukuwe na nini? Wewe unaweza kuingia SHA kama una simu? Ndio kwa sababu nilisema mpaka uingie hapo ndani ndio upate yale iko ndani. Kwa hivyo nyinyi nimesema hata obulayi wenye kulola obulayi bw'omwana mpaka okole shina woshenye nola shenya utapata mtoto ho mpaka muingie kwa hii mambo ya economy. We need all inclusive economy. Tunataka nyinyi mugende mwingie, eh? Na ile Hustler Fund ambao walichukua mlipe, si ndio? Kama mlipi mtakuwa na shida baadaye, sawa sawa. Hiyo na tena limit tutaongeza, hata mheshimiwa amefanya nini, ameongeza tayari. Kwa hivyo nataka watu wangu, mnaona sisi tuko pamoja, tumeungana na rais, na rais amefanya vizuri kuleta Wakenya pamoja. Mnajua mimi nilikuwa na Raila Amolo Odinga, sasa sisi tuko pamoja kwa sababu hii ni nchi yetu sisi wote. Mwenye Mungu ambariki, si ndio? Abakhwe banje mchendo bulaiko.